Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio? Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa. Umeshawahi kufikiri kuwa kwenye maisha hakuna wakati salama? Unaogopa kuendesha gari kwa kuhofia utapinduka na kufa. Wangapi wamekufa kwa ajali ya gari? Wote walikuwa wanaendesha. Halafu unapohisi kubaki nyumbani ndo salama zaidi, wangapi wameangukiwa na nyumba na kufia humo? Hivi umeshawahi kusikia muuguzi ameuguza mpaka akatangulia kufa yeye na mgonjwa bado anatetea uhai wake kitandani? Sina maana ya kuweka mambo ya kufa kufa kwenye makala hii, ila nilitaka kukuambia tu, duniani hakuna sehemu salama wala wakati salama. Kisichokuwa ndo kitakupa sababu ya kuendelea kuishi. Wakati unasikiliza andiko la matajiri kuona ufalme wa mbingu ni ngumu kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, jiangalie na wewe ambaye kula yako mpaka udanganye, udhulumu, uibe. Heri ya yeye atatoa sadaka, zaka, anao muda pia, anaweza kwenda madhabahuni. Wewe hata ukienda madhabahuni unasali huku unawaza madeni, familia yako haijala. Kuna wakati unakosa hata muda wa kwenda kwa kudhani unapishana na hela. Wewe ndio upo salama? Kama tajiri kuona ufalme wa mbingu ni kazi kwake, vipi wewe, usalama wako uko wapi? Kinachomuua mtu si kutupwa baharini bali kushindwa kuogelea. Hakuna kazi rahisi, mafanikio hayaji kirahisi. Na waliofanikiwa hawatatupa ukweli wa njia zao. Wanarahisisha tu kitu ambacho si sawa. Atakwambia nilianza na mtaji wa 50,000, mara ukakua ukakua mpaka sasa anamiliki mashamba 9 yenye heka 100. Pale kwenye kukua ndio kuna siri ambazo hawataki kutuambia. Kuna machungu hawataki kuyasimulia. Pengine waliua au walikuwa wengi akawadhulumu wenzake. Kwa nini hawasemi walianguka mara ngapi na hata baada ya kunyanyuka kiuchumi? Akisema alifeli mara 10 ya 11 akafanikiwa. Kwa nini hawasemi ni kina nani waliwashika mikono? Wakina nani waliwapa mitaji? Nitaamini vipi 50,000 yao ilipofeli akapewa 50 nyingine? Hapo ndo kuna siri ya mafanikio. Huwezi kuambiwa. Pambana kivyako. Ukifanikiwa ndo utajua kwa nini wenzako hawasemi ukweli. Dunia si salama na hakuna muda salama. Kwa nini wewe unaogopa kujitoa kwenye kutafuta mafanikio kwa kuhofia usalama ambao haupo? Kama kipele tu kinaweza kumuua mtu, ndio unaogopa kuwa rubani kwa kuhofia utaanguka na ndege? Hilo ni swali, jitafakari kisha jipatie majibu mwenyewe. Hayo ya juu yote ilikuwa ni kukuweka sawa au kukupasha joto ili uweze kuisikiliza makala hii yenye kuumiza. Maisha ya Sarah Baartman, uzuri wa umbo lake la chanzo cha mateso Ulaya hadi mauti yake. Takriban maisha yake yote yaligubikwa na mateso na udhalilishaji wa hali ya juu. Sarah alizaliwa Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1789. Mama yake mzazi alifariki Sarah angali mdogo kabisa, yapata miaka 2 tu, na baba yake ambaye alikuwa mfugaji kama kazi ya kumpatia riziki alifariki Sarah alipovunja ungo. Baada ya muda kidogo, Sarah alibarikiwa kupata mtoto wa kiume, ila baba wa kichanga chake hicho aliuawa kikatili na makaburu kwa kisa ambacho mpaka hivi sasa hakijulikani, ila kama ilivyoada ni uonevu ule ule wa watu weupe dhidi ya watu weusi. Ingawa Sarah hakujua kusoma wala kuandika, mnamo Oktoba mwaka 1810 alitia sahihi mkataba na mganga wa masuala ya upasuaji aliyeitwa William Dunlop, ambaye aghlab shughuli zake alifanyia kwenye meli. Pia daktari huyo alikuwa na swahiba wake ambaye yeye ni chotara, jina lake Henrik Caesars. Sarah alikutana na watu hao wawili mahala alipokuwa akifanya kibarua kama mfanyakazi wa kazi za ndani.
Walivutika sana na umbo lake, wakamrubuni kuwa wangeenda naye Uingereza kushiriki katika matamasha mbalimbali na angejipatia fedha nyingi zaidi. Ukubwa wa maumbile ya Sarah, hasa makalio na mapaja yake, ni kutokana na hali tu ya kibiolojia ambayo inawakuta wanawake wa Kiafrika, hasa hasa kutoka kabila la Khoisan. Hali hii inaitwa steatopygia, ambayo husababisha mlundikano wa mafuta katika makalio na mapaja kwa kiasi kikubwa tu. Hii ni kawaida kwa wanawake wengi kutoka nchi za kusini mwa Afrika kama Botswana, Eswatini, Afrika Kusini, Lesotho na kadhalika. Baada ya Sarah kurubunika na kutia sahihi mkataba ule, madhalimu wale wawili kumbe walikuwa na mpango wa dhambi isiyoweza kusahaulika. Waliazimia kutumia maumbile ya Sarah kama chanzo ya mapato, kumtembeza uchi barani Ulaya kama kivutio. Sarah alipofikishwa tu London, alianikwa uchi katika ukumbi mkubwa ulioitwa London's Piccadilly kama kivutio kwa mabwanyenye na watu wa kawaida kulipia kumtazama. Sote tunajua wanawake wa kizungu toka enzi hadi leo maumbo yao si kama ya wanawake wa Kiafrika kwenye kipengele cha mvuto. Kwa Ulaya umbo la Sarah lilikuwa ni kivutio haswa cha aina yake, kwa maana hawakuwahi kuona mtu mwenye umbile kama lile, tena la asili. Majiji makubwa kama Paris na London yalimtambua vyema Sarah, walimpachika jina la Hottentot Venus. Wakati wa maonyesho, Sarah alivikwa kinguo cha kubana ili kumchora vyema maumbo yake. Pia alivikwa manyoya ya tausi kama mapambo, shanga zenye rangi mchanganyiko, na pia alikuwa na kiko mdomoni. Matajiri walilipia maonyesho binafsi hasa majumbani mwao na sehemu nyingine za siri, na wengine walilipia fedha nyingi kumgusa tu alipokuwa jukwani. Jina walilompa Sarah Ulaya, Hottentot, bado linatumika hadi leo nchini Afrika Kusini kuwadhalilisha wanawake kutoka makabila ya Khoikhoi na San ambao kwa pamoja huitwa Khoisan. Serikali ya Uingereza ilitia sahihi mswada wa kupiga marufuku biashara ya utumwa mwaka 1807, ila haikusitisha utumwa wenyewe. Licha ya kwamba wanaharakati wa masuala ya haki za binadamu walipigia sana kelele swala la Sarah kuhodhiwa pasi na matakwa yake, ila madhalimu wale wawili hawakuwahi kufungwa kwa ukatili wao, ingawa kesi ilifunguliwa. Mabwana wale hawakufungwa kwa kuwa hata Sarah mwenyewe alisimama upande wao kutoa ushahidi mahakamani, na alisema kuwa yeye mwenyewe aliridhia kufanyiwa vile. Bado kuna masuala mengi sana miongoni mwa wanahistoria duniani kuhusu kesi ya Sarah. Bado watu walihoji kuwa je, ilikuwa ni hiari tu au lazima kwa Sarah kuwa mnenguaji akiwa mtupu mbele ya kadamnasi barani Ulaya? Kama alilazimishwa, kwa nini hakuwa mwenye kutoa ushahidi ambao ungemsaidia kuepukana na kadhia hiyo yote? Je, vipi ikiwa Sarah alitishiwa maisha, angetoa ukweli mahakamani? Kesi hii hadi leo ni ngumu kwa watu kung'amua ukweli, ila wengi miongoni mwa wanahistoria wa Afrika wanasema Sarah ameonewa kutokana na misingi ya rangi ya ngozi yake. Hata hivyo, alikuwa nchi ya kigeni, hivyo hakujisikia huru kusema anachotaka kuhofia maisha yake. Baada ya kesi, Sarah alizoeleka sasa. Umaarufu wake ukaanza kudorola, ila bado aliendelea kufanya ziara nchini Uingereza na Ireland. Mnamo mwaka 1814 alihamia Paris na moja ya mdhamini wake, Caesars. Kule Paris akawa maarufu maradufu tena. Alipenda sana kunywa mvinyo baa moja iliyoitwa Cafe de Paris. Alihudhuria ghafla mbalimbali pia. Mdhamini wake Caesars alirudi Afrika Kusini. Sarah Baartman alibaki Paris chini ya uangalizi wa mtu mmoja ambaye alihusika na maonyesho ya wanyama mwituni. Sarah alibadili jina akaitwa Rex. Huko Paris, Sarah alikuwa mlevi na mvutaji nguli wa sigara na madawa ya kulevya pia. Na kwa mujibu wa historia, Sarah alifanya ukahaba na watu mbalimbali, ikiwemo na mtu huyo ambaye alihusika na maonyesho ya wanyama. Sarah alikubali kuchorwa na wachoraji mbalimbali, pia alikubali kufanyiwa utafiti na wanasayansi, ila kwa sharti moja. Alikataa kubaki mtupu kabisa mbele yao wakati wanafanya hivyo, ingawa walitamani iwe hivyo. Sarah alifariki akiwa na umri wa miaka 26 tu.
Inasemekana kuwa chanzo cha kifo chake ni magonjwa kama fimonia, kisonono na ulevi wa kupindukia. Mtafiti mmoja aliyeitwa Georges Cuvier ambaye aliwahi kufanya kazi na Sarah hapo Paris, alichukua mwili wa Sarah akaupasua na kutoa vitu vya ndani kama viungo vya uzazi na kuviweka katika chombo cha kioo mfano wa jagi na kuvionyesha katika jumba la makumbusho ya vitu vya asili jijini Paris. Pia Georges alihifadhi mifupa, fuvu lake na ubongo wake pia. Kwanza kipindi hicho viungo vya Sarah viliendelea kuwa maonyesho hadi mnamo mwaka 1974. Hakika huu ni unyama wa hali ya juu sana, na kuna muda unawaza hivi, unawezaje kumfanyia binadamu mwenzako kitendo kama hicho? Majarida ya sayansi yenye kutoa ushahidi wa kibaguzi yalichapishwa kuelezea asili ya watu weusi, kuwa watu weusi ni tokeo la binadamu kujamiana na sokwe. Eti majibu haya yalitolewa baada ya kufanyia utafiti mwili wa Sarah. Baada ya uchaguzi Afrika ya Kusini mwaka 1994, Nelson Mandela akashinda. Aliomba mabaki ya mwili wa Sarah kurudishwa Afrika Kusini katika ardhi yake ya asili ili apewe mazishi ya heshima. Serikali ya Ufaransa ilikubali kufanya hivyo mnamo mwaka 2002 mwezi wa 8. Mabaki ya mwili wa Sarah yalizikwa eneo la Hinckley baada ya miaka 192 tangu Sarah alipopelekwa Ulaya. Tangu kifo chake kumekuwa na vitabu vingi sana vikiandikwa kuelezea maisha yake. Amekuwa kama kielelezo cha kueleza uhalisia wa maisha ya wanawake wengi, jamii za watu weusi duniani, mateso yao na manyanyaso yao duniani kote. Huyu ni Sarah, mwanamke aliyeteseka maisha yake yote, kufanywa chombo cha starehe. Hata baada ya kifo chake bado mabaki yake yalidhalilishwa zaidi ya miaka 100. Maasalam. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Hussein Omar Molito. Tukutane tena wakati mwingine.